Salama pendwa, I hope mko poa na mnaendelea salama. Karibu jikoni tuandae huu mchuzi au sosi ya kuku, vile utakavyopenda wewe kuiita. Injika sufuria yako jikoni, kisha weka mafuta ya kupikia kiasi kidogo tu. Utaongeza paprika, utaongeza kitunguu thomu cha unga. Baada ya hapo, ongeza tangawizi ya unga. Kaanga kama dakika moja hivi. Kisha utakuja utaongeza bay leaves kiasi kama moja au mbili, na baada ya hapo utakwenda kuongeza kuku. Na mpendwa, kuku sio lazima utumie hizo paja za kuku, unaweza ukatumia eneo lolote lile la kuku. Kisha funika kama dakika 5 hivi. Baada ya hapo utaongeza chumvi kiasi, utaweka curry powder, kisha utakuja kuongeza maziwa mala au mtindi au plain yogurt. Baada ya hapo ongeza curry leaves. Sasa hizi curry leaves zinasaidia sosi inakuwa na ladha nzuri, ila pia aroma ya mboga inapendeza na kuvutia. Baada ya hapo utaweka chicken cube kidonge kimoja tu, na kisha utakwenda kuweka tomato paste vijiko viwili na vitunguu ambavyo umeshakaanga pembeni na kuwa golden brown. Changanya mchanganyiko wako vizuri, hakikisha kuku na vile viungo na nyanya vimechanganyikana vizuri. Baada ya hapo ongeza maji kidogo sana kama robo kikombe kwa ajili ya kuivisha huyu kuku. Kisha utakwenda kufunika na acha kama dakika 15 hivi. Baada ya hapo kuku wako watakuwa wameiva na sauce itakuwa nzuri na itakuwa ina uzito mzuri na rangi ya kuvutia. Baada ya hapo utakwenda kuongeza pilipili kama ni mtumiaji wa pilipili, na pia bila kusahau siagi na dania au giligilani. Kisha utazimia jiko, funika, acha viungo vyako vichanganyikane na ile mboga izidi kuwa na ladha nzuri. Mpendwa, nina imani utapenda hii recipe na hautaacha kujaribu. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.